Hazitutishi kwa sababu kama nilivyosema, hata AFCON tumeenda kuona kuna baadhi ya wachezaji wenye viwango vidogo waenda kucheza na watu wenye majina makubwa. Kwa hiyo msihofu kwanza mkaona wao si wakina Pacome, si wakina nani, mkashangaa wako nje, mkaona vizazi vingine ambavyo vikaenda kufanya vizuri.
Nipo katika uwanja wa Chamazi na nyuma yangu ni timu ya Hausung FC kutoka mkoani Njombe. Wameshafika katika mkoa wa Dar es Salaam tangia siku ya jana, wako vizuri kabisa kiakili, kimwili kuelekea katika mchezo mgumu dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Na mbele yangu hapa nipo na mkuu wa msafara wa kikosi cha timu ya Hausung kutoka mkoani Njombe, lakini pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu pale mkoani Njombe, lakini pia mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Lipuli FC ya pale Iringa, ameupiga mwingi sana na Fred Mbuna. Kama unamfahamu Fred Mbuna, basi Mwamba amepiga naye sana Fred Mbuna. Tutakwenda kufahamu vitu vingi sana. Kwanza tufahamu kuelekea katika mchezo wa kesho ambao utapigwa hapa katika uwanja wa Chamazi, maandalizi yao yapo vipi kuelekea katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young African? Tobias ni mkuu wa msafara kikosi cha Hausung FC kutoka mkoani Njombe.
Naam.
Safari kutoka Njombe mpaka Dar es Salaam ilikuwa vipi?
Kiufupi jana tumeanza safari mapema na tumefika mapema katika jiji la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu tumefika salama na kama mnavyotuona tuko ndani ya Chamazi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young African, moja ya timu ngumu. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kiufupi kwanza sio mchezo mgumu. Mpira wa miguu bwana sasa hivi umebadilika. Mpira wa miguu kama naweza nikasema labda kwa mfano utaona mashindano ya AFCON yalivyokuwa. Tumeenda kupata timu ambazo zimeenda kufanya vizuri ni zile timu ambazo tukuzitegemea. Hii ni hiyo inaonyesha kabisa zaidi kwamba mpira wa miguu umebadilika. Kwa hiyo siwezi nikauzungumzia ugumu. Niseme tu kwamba sisi tumejipanga vizuri, tumekuja kushindana.
Sawa sawa. Umezungumzia swala zima la michuano ya AFCON, tumeona majanti wakianguka. Kwa hiyo somo la AFCON ni somo ambalo mnakwenda kuwapa Yanga kesho.
Inawezekana, lakini kama nilivyosema kwamba ni mifano ambayo iko hai kwamba kwa hiyo nataka kuzungumzia ugumu wa mechi ya kesho kwamba mpira wa kesho sio mgumu, ni kama ambavyo tumeona mashindano ya AFCON kilichojitokeza. Kwa hiyo naamini kesho ni kutakuwepo ushindani kwa sababu timu tunacheza na timu kubwa kwa level yake, lakini tunaamini mpira hauko hivyo, mpira ni wa kawaida na Afrika unafanana mpira. Kwa hiyo naamini tunaenda kufanya kitu.
Kwa wasiojua, katika mchezo wa kesho unakutanisha mabingwa wa kariba tofauti tofauti. Yanga ni bingwa wa NBC, lakini Hausung FC ni mabingwa wa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo wanacheza kucheza mabingwa. Tutegemee kuona mpira wa namna gani siku ya kesho?
Mpira naamini utaenda kuwa mzuri sana kwa sababu kama ulivyosema, Hausung ni timu bingwa. Kwanza alikuwa ni bingwa wa wilaya, baadaye hatimaye akawa bingwa wa mkoa, na hata katika ngazi zile za Azam Federation wameenda kuenda kufanya vizuri. Kwa hiyo wanaenda kucheza bingwa wa ngazi ya chini na bingwa wa ngazi ya juu. Kwa hiyo tunaamini mpira utaenda kuwa mpira mzuri kesho.
Yanga ya Pacome yao yao wachezaji international. Tumeona msemaji wao akizungumzia kwamba kesho Guedo, mchezaji ambaye amemsajili Joseph Guedo amemsajili kwamba anakwenda kuanza kufumania nyavu dhidi ya Hausung. Taarifa kama hizo mkizisikia kama Hausung haziwapi homa?
Hazitutishi kwa sababu kama nilivyosema, hata AFCON tumeenda kuona kuna baadhi ya wachezaji wenye viwango vidogo waenda kucheza na watu wenye majina makubwa kama kina Salah ambao tayari wameshaondoka kwenye mashindano yale ambayo bado wadogo wanaendelea kucheza. Kwa hiyo msihofu kwanza mkaona wao si wakina Pacome, si wakina nani, mkashangaa wako nje, mkaona vizazi vingine ambavyo vikaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hilo nasidhani kama inaweza ikawa ni kitisho, sio kitisho.
Mimi nikushukuru sana, na neno la mwisho kwa mashabiki wa mpira kwa ujumla. Michuano ya Azam Federation ndio hivi, katika raundi nyingine tunaona imeweza kutimua vumbi, vilabu vingi sana vinacheza. Unaitazama vipi michuano hii kwa sababu inashirikisha kanda mbalimbali za michezo hapa nchini Tanzania?
Kwanza Azam Federation niwapongeze sana waandaaji, niwapongeze sana. Ni kitu ambacho kina chachu sana katika nchi hii, na hasa kwa sababu wameendelea kuibua Vipaji kwa kupitia mashindano haya. Tunaona wachezaji ambao wanakosa nafasi kwenye ligi kuu leo hii tunawaona. Kwa mfano vijana wetu tulionao wengi wao hawajacheza ligi kuu, lakini wanabahatika kucheza na timu ya ligi kuu. Hii inatokana na nini? Inatokana na Azam Federation. Kwa Azam niwapongeze, ni washukuru pia sana kwa hiki kitu ambacho wameendelea kukionyesha katika nchi yetu.
Nikushukuru sana Tobias.
Asante sana kaka. Asante.
Naam, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, tulikuwa nimezungumza hapa na mkuu wa msafara Tobias, na amezungumza kuelekea katika mchezo wa kesho kwamba wako fit kweli kweli. Nyuma yangu bado kikosi cha timu ya Hausung FC kutoka mkoani Njombe wanaendelea kufanya training hapa katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho, na amesema mchezo wa kesho unakutanisha mabingwa. Housing walikuwa ni mabingwa wa mkoa, mabingwa wa wilaya, wanakwenda kucheza dhidi ya mabingwa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Mwamuzi ni dakika 90 katika uwanja huu huu wa Chamazi. Wao wamesema hawaogopi majina wala nini, kikubwa ni dakika 90. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundu, kaendelea kutazama channel hii kwa ajili ya kupata taarifa nyingi za michezo. Usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa zetu nyingi kede kede.